Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Nakwambia ukishakabwa na ukishanyang'anywa kile kitu kilichokuwepo mfukoni au kiwe mfukoni au kwenye mikono. Sasa katika pita pita zako unaona kuna mtu anajipe.
Oa, mbona ipo recording?
Yaani tuna hasira ujue, kuanzia mashabiki, wanachama, timu, viongozi, yani tuna hasira kweli kweli. Kwa sasa zile hasira sasa za pia lile chupili chupili walochukua ngao ya jamii wale nani watoto wa Mudi wale. Na magoli yao yale ya nini ya Rose Muhando yale. Magoli ya nini yale wanasema magoli ya maisha ni kombolela butua uokoe wenzio. Eh bwana, hasira zote leo zinakuja kumdondokea Jibuti. Ama hakika leo tunakuja kumnyoa, yani achague anataka kipara au tumtoe mpaka na nyama. Yani tuna hasira kweli kweli tukiwa kama wananchi. Na ndio maana unaona mimi mapema nimeshatoka pande za Majehe kule. Saa 6 tu nimeshatia timu chamani. Hakika amekuja kuingia kwenye mfumo tukiwa na hasira zetu. Yaani huyu tu hasira zote zinakuja kumdondokea. Kwanza tunataka unajua sasa hivi ratiba imebadilika eh? Mechi za klabu bingwa misimu iliyopita ulikuwa ukidondoka huko kwenye kombe la klabu bingwa unadondokea shirikisho, sasa hivi hamna. Ukitoka kwenye kombe la klabu bingwa la maana biashara imeshaisha. Kwa hiyo safari hii tupo kali ligado, tunataka turekebishe yale makosa tuliotolewa mapema mapema kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo tunataka tufike mbali zaidi na mbali zaidi. Kwenye michuano ile ya shirikisho tushaingia fainali tukatolewa kwa kanuni. Sasa tunataka twende mpaka fainali, ikiwezekana turudi na kombe kabisa. Sasa anatokaje Jibuti mechi hii hapa? Alafu uzuri kwamba ameingia kwenye chumba cha msela hana pa kutokea, kwamba mechi ya kwanza papa ye mwenyeji leo mwenyeji yuko hapa hapa da, yani Tanzania yani. Mechi inayofuata yuko hapa hapa ambao ni mwenyeji mimi. Kwa tayari mimi naona huyu niweza nikasema mzungu anakuambia is out, yani kashatoka kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo namkaribisha mwingine. Nakwambia mwambieni aje huyu anayekuja naye tuje tumgonge gonge. Huyu ngoja tumgonge gonge kuanzia saa 11 mpaka saa 1 usiku tunawapelekea salamu kwenye michuano yote ya klabu bingwa. Yeyote aje. Na tuna hasira kweli kweli tukiwa kama wananchi tunaitaka kombe la klabu bingwa. Maana mimi ndio naokwenda kushiriki kihalali. Kuna wengine wanakwenda kushiriki michuano hii kikanuni tu, lakini sio mabingwa. Wanapitia mgongo wa kwangu mimi. Na ndio maana hakuna timu yoyote ambayo imecheza klabu bingwa mpaka sasa hivi, kwa sababu lazima aanze bingwa kwanza wa nchi, alafu hawa wasindikizaji watoke nyuma yangu. Kwa acha mimi nikawaonyeshe kwamba michuano mikubwa kabisa barani Afrika imeshaanza. Hawa kwaona nyinyi mnaokwenda kusindikiza na nyie fateni nyuma nyuma, lakini ufunguzi wa klabu bingwa eh bwana ni mimi hapa mwamba, naanza kurusha karata zangu siku ya leo kwa kumgonga gonga Jibuti. Hakika ameingia kwenye mfumo huyu, ameingia choo cha walemavu. Yaani zile hasira za Tanga zote.
Wanasema MSUVA bwana na Makabi Lilepo. Unafikiri signing hizi zitakuwepo?
Unajua kwanza uzuri wa MSUVA kwanza ni mwananchi. Hilo ndo jambo la kwanza. Anaipenda Yanga kwenye dirisha dogo. Kwanza katika michuano hii ukiingia tu kwenye hatua ya makundi unaruhusiwa kusajili wachezaji wengine kuongezea nguvu. Kwa hiyo MSUVA cha kwanza kabisa kwanza ni mwananchi. Sasa kama ni mwananchi ina maana hapa ni nyumbani. Sasa kama ni nyumbani namwambia bwana mdogo njoo tuendelee kukipiga kile tulichokuwa tunakipiga mara ya kwanza. Kama lilikuwa ni trap, kama zilikuwa ni stake, karibu. Wewe unafikia atakataa kwa sababu ni mwananchi, sio mtu ambaye wa kumkurupua toka huko mtaani kwenye vichaka huko. Huyu ni mwananchi. Sasa hivi MSUVA yani wa kumsogeza tu, sio kusema labda mpaka uanze kupiga naye story, sio kukubaliana. Yule ni mwananchi. Yani kitendo cha kumfanya hivi tu, kumpush na kuingia ndani, yule mpaka sasa hivi ni mwananchi. Huyu anayebisha apimwe akili aseme kwamba MSUVA hawezi kuja Yanga. Hey.
Taarifa za Makabi Lilepo.
Sisi hata tukitaka kina Mbappe, tukitaka kina nani wale kina Fernandes, sisi tunaleta. Kwani kuna watu wasiolikuwaga nasema Aziz Ki pesa walikuwa wanaitaka hawezi kuja. Mwisho wa siku usiku wa manane watu tumelala, watu tulikuwa tumeingia kwenye mitandao kwa tunashangaa kitu kinatoka angani ndani ya Tanzania. Kwa sasa unaposema Makabi Lilepo hawezi kutua Yanga, jamani, mpira sasa hivi ni fedha. Sisi hatuna pesa za vikoba, yani sisi tunaenda tunachota tu kwenye mfuko, wala tunamrushia mchezo. Sisi hatunaga mbambamba. Sisi tukitaka hata timu ile ya Barcelona yote tukasema kwamba tunataka tuinunue, sisi tunaweza, kwa sababu Yanga ina fedha. Sisi hatuna pesa ambazo za mpaka sijui mkakae vikoba, sijui shangazi.
Unamwonaje mtani? Mtani bwana anasema japokuwa kama vile ana bahati lakini mechi anashinda, japokuwa nyinyi mnapiga kelele.
Wale kwanza mtani itakuwa kwanza mpaka sasa hivi awe mkimya. Kwa pira lile ambao nimeliona juzi pale Tanga, ukianza kwenye mechi ya nini walivyocheza na wale walimalizeti wale. Wamempelekea pira alizeti kule.
Bila mbeleko mbeleko kule ilikuwa out ile. Ukija mimi nilipocheza dhidi ya ufunga madirisha Azamu, pira nilompigia Azamu pale mwenyewe Azamu anajua nao huyu kweli bingwa wa nchi. Ukija kwenye pira sasa kwenye fainali baina yangu mimi na yeye mtoto wa Muri aka Simbilisi, nakwambia nilimpelekea pira wananchi pira kimataifa. Nakwambia wale walikuwa mtegemea nani yule? Chama out. Wakaja olele sijui yule alomrudisha sijui Machinga yule Konde si Konde yule. Out. Onana alikuwa anamtegemea amefunga kwenye goli kwenye siku zao ile wanasema nini ile? Kwenye siku yao ya zindiko. Out. Unaona bana. Kwa sasa unaona ni jinsi gani nimempelekea lile pira kimataifa mpaka mwenyewe ulimi umemtoka huu. Ndio mwisho wa siku sasa zinapigwa chuma. Goli la kwanza limepigwa huko. Watu limekataliwa wakasema offside. Tukaenda kwenye goli lile kule. Kule nako tumeenda kuwawamba. Wanasema tena offside hivyo hivyo. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba wale hawana mpira, wana mpira cha kubanga cha kubanga, mpira Rose Muhando.
Anasema wanafundi anaitwa Essomba Onana pamoja na Fabrice Ngoma. Umewaona mzee Utopolo?
Sasa ndugu yangu, mtu anayeuliza maswali hiyo, we muulize sehemu ndogo tu, muulize Onana kwenye mechi baina yetu alikuwepo au hakuwepo, hapo aulize amepiga shoot off target ngapi kwenye lango la Yanga, na huyo sijui huyo Fabrice huyo sijui ngoma ya Kizalamu sijui ya mdundiko sijui ya Kihehe alipiga mashuti mangapi na alicheza dakika 90 au hakumaliza?
Fabrice Ngoma.
Bada dakika 60 tu Onana nje, Chama nje, Konde Boy nje, hakumaliza dakika 70. Sasa mtu huyu anapozungumza maneno hayo, kwanza nitakuwa afanyiwe check up. Unaweza ukakuta nati kama mbili zimelegea kichwani. Sisi bwana, kwanza Simbilisi wenyewe wanajua kabisa mechi ile mimi nitakuwa nichukue nani ngao ya jamii ile. Kwao ni chupili chupili ndio cha kubanga cha kubanga za marefari wale. Kwanza penalti zinapopigwa, sisi goalkeeper wetu Dick Diala aka Protector alikuwa ametulia mpaka mpira unapigwa, anaudakia pale pale kwenye mstari, lakini yule golikipa wao yule cha kubanga cha kubanga yule mpira hujapigwa kashatoka kwenye mstari. Yani ilitakiwa fainali ile kwanza irudiwe hata hapa Dar es Salaam au pale pale irudiwe siku ya pili yake, kwa sababu kama uliona ni usiku. Lakini tumeshajua kabisa mechi ile ilikuwa ya mchongo, mechi ile ya Rose Muhando, Rozi ile ya nibebe nibebe, hama hakika kwa pira lile la kubebwa nibebwa.
Umeona mzee Mpili?
Iwa mzee hana noma, hana noma, hana noma.
Yule pale.
Ni mzee wangu yule, hana noma. Na ndio maana
Unasiku sasa kuuliza Utopolo ulikuwa unakumbuka?
tulishayamaliza. Akasema wewe ni mwananchi na mimi ni mwananchi, ni mwanachama. Kwa hiyo tuendelee kuijenga Yanga. Hapo kipindi kile wakati mambo yale yanaendelea, nilikuwa sio mwanachama. Sasa hivi nina kadi ya wanachama, nimesoma nyakati za wanachama kwamba nitakuwa ilinde klabu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuilinda Yanga. Kwa hiyo mimi nipo kama mwanajeshi, yaani niko yaani nalinda brand ya klabu kwa ya, na ndio maana sasa hivi ukiangalia hata kipindi cha nyuma ni mechi za mikoani zilikuwa adimu mimi kwenda bana, lakini unaona nimekwenda Tanga, nimekwenda sijui wapi, unaona nakuja Chamazi.
Kulinda brand ya club. Wewe ni sasa hivi wewe ni influential.
Alafu miaka yote ya nyuma unaona mimi mpaka msimu wa jezi mpya za Yanga zikianza kuuzwa, unaona mimi nakwenda na jezi ile ile ya zamani ya zamani karibu mwisho wa msimu. Lakini sasa hivi nimepata masponsa ambao wapo ndani ya Yanga na ni wakubwa tu na ni viongozi. Kuna bwana mmoja yupo nani kule, yupo Morogoro kule, anaitwa Leonardi Likadi au Leonardi Luzilo.
Hebu mpe maua yake bwana.
Yule mwamba duniani hapa naweza nikasema yuko mmoja tu. Yaani unapoona Yanga kubwa ndio unapoona kina Leonard Likadi, unapoona kina Leonard Luzilo, yani ni moja kati ya masponsa ambao wanaweza wananifanya niendelee kuwika. Mimi bwana Tanga ilikuwa mbinde kwenda, sijui Arusha ilikuwa mbinde kwenda. Mechi zenyewe hizi zilikuwa moja moja na donyoa donyoa. Jezi ilikuwa adimu, lakini sasa hivi unaona tayari jezi zilipozinduliwa tunaona nilikuwepo makao makuu pale. Unaona kwenye ile nini, kwenye usiku wa kihistoria ya Yanga kule nilikuwepo kule, alinitumia akamwambia nenda kwa engineer kachukue.
Bwana mzee Utopolo, wape salamu, wape salamu.
Nawapa salamu kwanza. Tumeona pila lao la chupili chupili kule. Kwanza nawadondoshea Kosovo marefa. Tunaomba lo sajili wachezaji kwa pesa ndefu. Tunaomba achezeshwe mpira kihaki na yule ambaye amewaokota okota wachezaji. Mambo ya kubeba beba, kuna watu wameokota okota wachezaji wakitegemea msaada wa marefa. Sasa tunawapa onyo nikiwa kama rais wa wote Tanzania. Nawaambia marefa wakirudia tena kwa mpira ule wa Tanga wa chupili chupili bebe ni bebe Rose Muhando ule. Eh bwana, nawapa kipi? Kwa sababu ukiangalia hata mpira uliocheza na Azamu hapa. Nani wale watoto wale nani wale? Kikanuni nasema wachezaji kama wamepungukiwa wanne uwanjani, basi hakuna budi kupeleka timu uwanjani, hailisha mechi hiyo.
Sita
Hailisha mechi hiyo. Tulishuhudia nani wale Simbilisi walicheza sina wataka kucheza na nani?
Kagera Sugar.
Na Kagera nilitakaga kucheza naye mimi. Wale walikuwa na wachezaji sio wawili watatu wale majeruhi, mechi ile ikapeperushwa ikasogezwa mbele. Tulikuwa tunacheza na sisi, ikasogezwa mbele. Kwa hata Simbilisi nao kuna mechi fulani nataka kucheza katikati msimu uliopita. Hivyo hivyo sisi Simbilisi tulikuwa na matatizo gani sijui?
Kagera kwa mechi wako na mafua.
Ehe, hiyo hiyo.
Mwisho wa siku walipobaini hivyo mechi ile ikasogezwa mbele. Lakini sasa hivi wanataka kuikomoa Yanga tu kwa sababu wameruhusu ile mechi ili mradi Faisal huko aondoke na mpira, wampe ujiko. Walitaka Azamu achukue pointi ngapi? Pointi 3 ili sasa tuseme hivi, kitu walichokikalia hiyo ni sawa sana kuwahi stand kwenda kukaa kwenye siti ya dereva, alafu mwisho wa siku dereva anakuja kukuchomoa. Nimesema hivi, hawa mwaka huu tunaumana nao, tunaruka nao tu, hatumwachi msala, tunawakaba mpaka kwenye kichogo safari hii.
Bwana Mzee Utopolo, shukrani sana.
Ngoja nikaligonge gonge kwanza hili. Yaani unaambia
Umetisha mwanangu.
Sana. Ndio tukaligonge gonge.
Nani hapa? Hii hapo mwanangu. Sio tayari. Kwa dua mwanangu.